Shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO mkoa wa Arusha limeendelea na msako wa wezi wa umeme wanaohujumu shirika hilo na kuweza kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa amejiunganishia umeme katika eneo la kambi ya Fisi Ngarenaro mkoani Arusha. Akizungumza katika operesheni hiyo, meneja wa shirika hilo katika mkoa wa Arusha amesema kwamba shirika hilo litaendelea kuwasaka wale ambao wanaendelea kuiba umeme, huku akiwataka wateja kufuata taratibu ili waweze kujipatia umeme kwa njia sahihi.
Majina naitwa Mhandisi Herine Mhina, ni meneja TANESCO mkoa wa Arusha. Hapa tuko kambi ya Fisi, tuko site. Saa hizi ni saa 4 usiku. Watu wengi wanadhani kwamba serikali usiku huwa imelala, lakini si kweli. Serikali iko macho wakati wote, usiku, mchana, na TANESCO vile vile iko macho. Sasa hivi tuko usiku, tunafanya ukaguzi wa miundombinu. Tuko kwenye hii nyumba kambi ya Fisi hapa, tumemkuta huyu mwananchi mteja wetu anatumia umeme wa wizi kwa kubaipasi mita yetu. Mita ipo lakini ana tape juu ya bracket anakuingiza umeme ndani, na tumeshuhudia kwamba ametumia waya wa 2.5 mm square na ulikuwa uko na moto kiasi kwamba inaonyesha kwamba matumizi yake ni makubwa. Wito wangu kwa wananchi wateja wetu wa mkoa wa Arusha, gharama za umeme si kubwa kama unavyodhani, ni nafuu kabisa. Waachane na tabia ya kusikiliza vishoka na kuenda kwenye mbinu za kukwepa kulipa umeme inavyostahili. Lakini pia huu ni uhujumu uchumi, kwa kuwa asipolipia umeme ina maana kwamba wengine wanamlipia. Kwa hiyo gharama za uendeshaji zinakuwa kubwa, kwa sababu kuna watu hawalipi umeme. Kwa hiyo ni uhujumu uchumi kwa kuwa unaumiza watu wengine. Kwa wito wangu kwa wateja wetu wa mkoa wa Arusha, tuachane na mambo ya vishoka, tuachane na wizi wa umeme, tulipe umeme kama kawaida, tutumie umeme vizuri, tusapoti maendeleo ya nchi yetu, tusapoti maendeleo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya 6 katika kuleta maendeleo ya Tanzania wote kwa kutumia umeme sahihi na kulipia umeme sahihi. Wizi huu unaonekana umefanyika kwa muda mrefu, lakini tunaporudi katika rekodi zetu ofisini tutajua mwezi gani alianza kutuibia, lakini kwa haraka haraka tu inaonekana ni kwa muda mrefu amekuwa akifanya kitendo cha wizi.
Naitwa John Chirare, ni afisa usalama wa TANESCO mkoa wa Arusha. Hivi leo tumetembelea maeneo haya ya kambi ya Chupa kwa ajili ya kambi ya Fisi kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Ni operation maalumu, kwa hiyo kikosi kazi kikiwa kimejumuisha waandishi wa habari, maafisa wa polisi na wafanyakazi wa TANESCO, tunakagua miundombinu yetu. Tunatoa wito kwa wananchi kwamba waache tabia hii kwa sababu ni kosa la uhujumu uchumi, ni kosa ambalo ni kinyume cha sheria, wanajiingiza kwenye matatizo. Waepuke kuiba umeme kwa sababu wanapoiba umeme wanakuwa wanarudisha maendeleo ya shirika la TANESCO nyuma na jitihada za serikali ya awamu ya sita za kuwaletea wananchi maendeleo. Mwananchi huyu alikuwa anaiba umeme kwa kutumia waya huu. Huu waya alikuwa amechomeka kwenye bracket kabla ya kufika kwenye mita, anatepu umeme na anaingiza ndani ya nyumba na anatumia katika matumizi ya sehemu, matumizi makubwa ya ndani ya nyumba yake ambayo ni majiko na maeneo mengine yote ndani ya nyumba. Waya huu kufungwa kienyeji unaweza kusababisha ndio zile athari zinakuwa labda nyumba inaungua moto, inawaka moto, lakini vile vile kutokana na nyumba kuwaka moto kunaweza kusababisha mauti kwa sababu umeme huu unaweza kugusa kwenye bati, kwa hiyo bati lote likawa na umeme. Kwa bahati mbaya binadamu akigusa hilo bati au kiumbe chochote chenye uhai kikigusa hilo bati kinaweza kupoteza maisha au kupata kilema kikubwa.